Me and you no get the business.
Bana, Burna Boy pamoja na Shallipopi ni moja kati ya watu ambao wanategemea kuachia remix ya Lahu. Katika siku ya jana waliweza kuitizi nyimbo hiyo huko Ufaransa na watu wengi walikuwa wamefurahia sana jambo hilo. Sasa baadhi ya taarifa ambazo zimetufikia mpaka kwa hivi sasa zinasema kwamba wimbo huu ni toleo jipya la kwake Shallipopi ambalo mpaka kwa hivi sasa inafanya vizuri sana na imepokelewa vizuri na mashabiki tangu alipoweza basi kuitambulisha katika usiku wa jana huko Ufaransa. Hivi karibuni Burna Boy na Shallipopi waliweza kutumbuiza pamoja wimbo huu wa Lao Remix jukwaa moja, na video yake inavyoonyesha hapa katika screen yako inaonyesha wawili hao wakiwa katika moja kati ya show hiyo ambayo basi remix hii iliweza pia kutolewa kwa wakati huo, yani kwamba vile alikuwa anataka tukuonyesha watu kwamba kuna kitu cha namna hii tunakuja nacho, please get ready. Yani mnapaswa kabisa mtambue kwamba kikija kitakuwa ni disaster katika maeneo mbalimbali. Baada ya hapo watu wengi sana wame react yani kuhusiana na jambo hili na kusema kwamba hii remix ambayo Burna Boy amejump into kwa kipindi hichi hapa kama vile ameamua kumsupport Shallipopi ili azidi kwenda international. Lakini vipi kuhusiana na kuto kumsupport Harmonize katika Single Again kwa kipindi kile cha nyuma ambacho watu wengi wali expect kwamba Burna Boy on this one lazima atamsupport Harmonize kwa lengo tu na yeye hapo azidi kwenda international. Amekuwa akiwasupport wasanii wenzake kutoka nchi ya Nigeria. Vipi kuhusiana na Harmonize katika hili? Je, mashabiki wanachokiongea ni kweli kwamba Burna Boy aliamua kumchunia Harmonize? Je, Harmonize kwa Burna Boy sasa hivi ana thamani ya aina yoyote? Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.